Mbona wanaume wa Kikuyu tu Kenya mzima ndio wanauangwa na mabibi? Listen. Mwanaume Mkikuyu hawezi oa mwanamke fala mwenye hajui kutafuta pesa. Sijasema wengine hawajui kutafuta, but mwanaume Mkikuyu hata ukiwa maternity leave, ya umboeka. Kwanza unasikianga akisema, "Kai, unajua saa hii wife anakaa dormant, aleti kitu kwa hiyo nyumba." Hakuna mwanaume Mkikuyu atakuwa kama uingizi pesa kwa hiyo nyumba ama better ufanye biashara. Mwanaume, quality za kuolewa na mwanaume Mkikuyu lazima ujue kutafuta pesa. Anajua wanaume wa Kikuyu wanatakanga mtu mwenye una save tu pesa, unamwambia niko na ngiri 500, unataka tufanye nini hiyo. So unastukia married couple wamefail. Juu once umesupport mtu, nyinyi wawili mnastahili kuwa na hii. Mnafikiria bibi yako ametoa 50, 50, 50 na wewe umetoa 50%. Mnastahili kama ni property mnanunua either ziandikwe watoto ama nyinyi wote wawili. Juu inastukianga mwanamke anasema, "Hey, mimi hata nimetoa 70%, yeye ametoa 30%." Once mwanamke mwenye mumetafuta na yeye amesikia uko na mwanamke umeweka mimba na uko, my dear friend, utawekewa steel wire. Na mwanaume Mkikuyu akioa bibi wa pili anasaulingi, si ni ukweli? Najua kuna wenye hawasaulingi, lakini mwanaume Mkikuyu akioa bibi wa pili, walai percentage mingi huwa wanaachanisha bibi na watoto. Yes, wana respect yule mwanamke wa mwisho. So nimekaa mkulia, sijawahi sikia Mkamba ama Mjaluo ama Mluya ameuawa, kwa sababu ukiangalia watu kama Wajaluo wakioa bibi wa pili, bado bibi wa kwanza ndio kusema kwanza share anapeangwa ile kubwa, lakini Mkikuyu hey, hey. So unastukia ile kitu inastahili kumaliza hizi vifo, wanaume waache kuuawa. Nyinyi wacheni kuwa hypocrite. Kama mumenunua shamba na bibi yako, muandikwe nyinyi wawili. Wachana na fake motivational speaker atakwambia mwanaume ndiye the head. Hata wewe mwanaume, fear your life. Juu once unajua umeandikwa kwa title deed peke yako, bibi yako akusikie na mwanamke mwingine, my dear friend, utawekewa steel wire. Hebu watu waangalie reality. Inafika, unajua personality ya watu ni tofauti. Wewe ndio prevent hizi vifo, ndio usingiwe na hiyo evil mind. Kuwa tu open, ambia mtu tunanunua shamba, ujue hiyo title inatoka majina ngapi, na kama ni plot, yes. Lakini sasa unastukia kama mwanamke kanafanya hivi, oh, uko na msichana ako na mimba yako, uko na mwingine ako na mtoto, mimi waniache kwa mataa. Ah, ndio unaona watu wanazimwa. Sasa watu wa machue, kama wacheni kujifanya hypocrite. Mkinunua kitu muandikwe wawili, ama si hivyo muandike watoto, kwa sababu bibi anafanyanga hesabu. Hii nyang'au ikioa watoto wangu hawatasoma, si mfanye research. Wanaume wa Kikuyu wengi wa bando ni mabibi wa kwanza. Kwanza wana value the last. Si ati niko hapa ni discriminate mtu, hiyo ni the bitter truth, na si wote, kuna kale ka percentage, but ile percentage mingi ya wanaume wa Kikuyu wakioa bibi wa pili wa kwanza, hey, hey.